Ule mstari mwekundu ambao ulikuwa unaogopwa kuvukwa na mataifa ya magharibi nchini Ukraine sasa ni rasmi umevukwa. Kauli ya Joe Biden kuiruhusu Kiev kutumia makombora ya masafa marefu kuishambulia Urusi ndiyo imeufanya mstari wa kijani kuwa mwekundu vibaya mno. Jana Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amepitisha rasmi mwongozo wa kubadili masharti ya matumizi ya silaha za nyuklia, jambo ambalo limewaibua viongozi mbalimbali wa dunia akiwemo Rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye kupitia katika ukurasa wake wa X akiposti video yake ambayo ameiambatanisha na maneno haya yafuatayo: Vladimir Putin has just updated his nuclear doctrine that will allow them to send nuclear weapon towards NATO countries including America after Ukraine launched the US long-range missile at Russia.
Конечно, касается уже реализованного с января текущего года национального проекта по беспилотию. Цель основная – это обеспечить пятикратное увеличение производства, выйти на уровень независимости 70% к 30 году. Но только
This means World War III. I will end this war on day one as a president. Baadaye, kauli hii kwa Kiswahili cha kawaida cha tafsiri ya kawaida ni kwamba Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameboresha mwongozo wa silaha za nyuklia ambazo zitapelekwa katika mataifa ambayo yapo kwa wanachama wa NATO, na hii inahusisha nchi kama ya Marekani. Hii ni baada ya Ukraine kutumia silaha za masafa marefu kuishambulia Urusi na silaha hizi walizopewa na Marekani. Hii inamaanisha tuko tayari kwenye vita ya tatu ya dunia. Nitamaliza vita hivi siku moja tu pindi nitakapokuwa rais wa Marekani. Kama haitoshi, akabandika na hii video.
Russia took land under Bush, under Obama, and under Biden. They're going for the whole ball of wax. The only one they didn't take anything from was under Trump.
Video hii inasema Urusi ilichukua ardhi ya Ukraine chini ya utawala wa Bush, chini ya Obama na chini ya Joe Biden, lakini hawakuwahi kuchukua ardhi yoyote chini ya utawala wangu.
Not from me. President Trump.
Chini ya utawala wangu majanga ya Ukraine yasingetokea. Irani vile vile isingeweza kuivamia Israel. Kama haitoshi, China isingefikia au kufikiria hatua ya kuivamia Taiwan. Mauaji ya kikatili yasingetokea huko Afghanistan, ambayo yamesababisha wanajeshi 13 wa Marekani kuuawa na wengine 45 kujeruhiwa na mamia ya raia wasiokuwa na hatia kuuawa. Haya yote yasingetokea.
Billions of dollars.
Yamekuwa ni majanga mazito ambayo hayajawahi kutokea katika historia ya taifa la Marekani.
This is the worst.
Mabilioni kwa mabilioni ya dola yametumika katika sekta ya kijeshi.
Billions and billions, and many of
Hili halijawahi kutokea. Na mbaya zaidi, maelfu ya watu wamekuja USA, wengine wakiwa na kesi za jinai, wengine wakitoka katika vituo vya kulelea watu wasio na akili timamu, wengine ni magaidi, lakini wameruhusiwa kuingia katika taifa letu, lakini bado wanawarejesha. Hili jambo halingeweza kutokea katika utawala wangu. Hapa ndiyo ile kauli unasikia mbwa kala mbwa inaposikika. Lakini bado tukiwa hapo hapo kwa Bwana Trump na Bwana Vladimir Putin, tunaambiwa Putin amesema yuko tayari kwa mazungumzo na Bwana Donald Trump. Rais Putin anatajwa kukubali ombi la Trump la kukaa pamoja kujadili mbinu za kusitisha vita au special military operation pale nchini Ukraine. Licha ya kukubali ombi hilo, Putin amempa masharti Trump kwamba pamoja na mambo mengine asiongelee kabisa kuhusu Urusi kuachia maeneo aliyoyachukua katika ardhi ya Ukraine. Masharti mengine ya Bwana Putin ni kugawanya mikoa ya mashariki mwa Ukraine, na hapa inatajwa Donetsk, inatajwa Luhansk, inatajwa Zaporizhzhia pamoja na hiyo Kherson. Ifahamike, Urusi ilitangaza mikoa hiyo kuwa sehemu yake tangu mwaka 2022, ambapo hadi sasa tunapozungumza ina udhibiti wa asilimia 70 mpaka 90 katika mikoa hiyo. Kwa hiyo Putin amesema anataka mikoa hiyo iwe katika milki ya Urusi kwa maana ya iwe chini ya ardhi ya Urusi. Urusi imesema ipo tayari kuachia baadhi ya maeneo kama vile Kharkiv pamoja na Mykolaiv, ila lazima pawe na makubaliano ambayo hayataiathiri Urusi kwa namna yoyote ile, jambo ambalo watu wa Ukraine pamoja na wafadhili wake wa magharibi wanaona ni jambo hatari vibaya mno. Kama haitoshi, Ukraine yenyewe imekataa makubaliano ya ardhi na kutaka mazungumzo yeyote ya amani ambayo yanapaswa kuzungumzwa ni lazima yazingatie kanuni ya amani ambayo ipo na mapendekezo 10 ambayo yaliwasilishwa na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Na miongoni mwa mapendekezo hayo ni Urusi kujiondoa katika ardhi ya Ukraine, jambo ambalo ni gumu vibaya mno. Lakini pia kuonesha hali imekuwa ni mbaya zaidi au hali imevuka katika mstari mwekundu wa mapigano. Leo serikali ya Marekani imefunga ubalozi wake mjini Kiev pale nchini Ukraine, wakihofia kwamba Urusi itafanya mashambulizi makali leo tarehe 20 ya mwezi wa 11 2024 baada ya Ukraine kuishambulia Urusi kwa kutumia makombora hayo ya masafa marefu. Haya siyo maneno ambayo ninayatoa mimi katika kinywa changu. Nimeona chapisho ambalo limebandikwa katika ule ubalozi wa Marekani mjini Kiev nchini Ukraine, ambapo hili ni chapisho ambalo limesema tahadhari ya usalama, ubalozi wa Marekani Kiev, Ukraine, Novemba 2024. Mahali ni Ukraine pamoja na wilaya zote. Ubalozi wa Marekani mjini Kiev umepokea taarifa mahususi kuhusu shambulio kubwa linaloweza kutokea la anga mnamo Novemba 20. Kutokana na tahadhari nyingi, ubalozi utafungwa na wafanyakazi wa balozi wanaagizwa kujihifadhi mahali pao. Ubalozi wa Marekani unapendekeza raia wa Marekani kuwa tayari kujihifadhi mara moja katika tukio ambalo tahadhari ya anga itatolewa. Hatua za kuchukua ni zipi? Kwanza, fuatilia vyombo vya habari vya ndani ili kupata taarifa zaidi. Tambua maeneo ya makazi kabla ya tahadhari yoyote. Jilinde mara moja ikiwa tahadhari ya anga itatolewa. Fuata maelekezo ya maafisa wa Ukraine na watoa huduma wa kwanza katika tukio lolote lile la dharura. Wakasema kwa msaada zaidi wasiliana na ubalozi wa Kiev, wakaweka namba yao ya simu pale, na mwisho wa siku wakalichapisha hilo bandiko. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba hakuna watu waoga hapa duniani kama Marekani. Yaani Marekani wamehisi tu kwamba Urusi inaweza ikafanya shambulizi baya hapo katika taifa la Ukraine, na hapo hapo wakalazimika kutoa tangazo la kuwataka raia wao pamoja na balozi wenyewe waondoke katika maeneo yao, ikiwezekana wakajifiche kwenye maeneo ambayo yanaweza yasiwe na madhara makubwa sana kutokana na mashambulizi ya Urusi. Lakini they every day wanaendelea kusapoti maeneo mbalimbali, waendelee kupigana, wakati wao ni waoga vibaya mno kwenye kupigwa katika maeneo yoyote yale ambayo wanaamini kwamba pengine wanaweza kukutana na kipigo cha Urusi. Tunaweza tukasema na mimi pia kwenye comment section hapo chini, hii nyie kitaalamu mnahitaji huko mtaani kwenu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.